Wazazi na walezi huko wilayani Mlele katika mkoa wa Katavi ambao wametakiwa kutowaficha ndani watoto wenye ulemavu na badala yake watumie vyema fursa ya uwepo wa shule maalum ya kuwafundishia watoto hao ili na wao waelimike kama walivyo wengine, kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii na Mwanaidi Waziri.
Mlele Majid Mwanga ameyasema hayo katika halfa ya makabidhiano ya madawati, meza na magodoro yaliyotolewa na benki ya CRDB kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Shule hii imeanzishwa, ndio shule maalum katika mkoa mzima huu. Kwa ni shule ambayo ndiyo mboni yetu sisi, na elimu hii maalum vitu vyote vipo, kwa maana tuna mabweni ya kutosha. Tunachohitaji ni watoto waje wasome.
Naye mbunge wa jimbo la Kavuu Geoffrey Pinda amesema serikali imetoa fedha kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa sekondari mpya na kuongeza kuwa juhudi zinafanyika kupata sekondari ya watoto wenye mahitaji maalum katika eneo hilo.
Na sambamba na hili, hao watoto wanaosoma nao wanatutuma kazi ya kuwa na sekondari maalum ambayo itawahamisha kutoka madarasa waliopo kuja kwenye madarasa ya juu yenye kuzingatia uhitaji wao.
Benki ya CRDB ilianzisha programu hii maalum ya Keti Jifunze yenye lengo la kugawa madawati katika shule kupitia halmashauri mbalimbali nchini ili kuwaboreshea wanafunzi mazingira ya kujifunza na kuwapa walimu motisha na urahisi wa kufundisha wanafunzi wakiwa wamekaa kwa utulivu.
Benki ya CRDB imekabidhi msaada wa magodoro 68, viti 49 pamoja na meza kubwa mbili katika shule yenye watoto wenye mahitaji maalum Maji Moto. Mwanaidi Waziri, Azam News.